Mgeni na mimi ilikuwa tu kama bahati, mtu ambaye nilikuwa tangu nilipofika na namwangalia kwa jicho la upendo, yeye alikuwa hata hajaniona, ndo huyo huyo ambaye nikawa directed kwamba msindikize mgeni.
Ah, wewe. Wewe Noma sana.
Yes.
Ah.
Reason za yeye kumsindikiza mgeni ni kwa sababu nadhani kama kwa wale waliobahatika kuitembelea Mbeya, sehemu moja inaitwa Nzovwe alikotokea Rayvanny.
Ewa.
Yes. Kuna nyumba nyumba nyingi sana. Kwa hiyo ukiingia katikati ya zile nyumba, kutoka kwenye zile chochoro ni lazima uwe mwenyeji.
Oh, yeah.
Kwa na mimi wakagundua kwamba huyu barabarani kufika kwenye barabara kuu hatoboi hata iweje.
Kweli ndio.
Yes. So na mimi nikapewa mtu mmoja ani escort.
Wewe.
Na ndo siku ambayo alini escort yeye sasa. Kwa akanisindikiza, kweli hatukubahatika kuwa na story story mpaka barabarani, sehemu ambapo siwezi kupotea. Karibu na barabarani pana soko moja. Ameniacha pale na mimi basi tu nikajiongeza tu nikawa nimeomba namba yake kama unavyoelewa tena uboizini. Kwa hiyo
Ulikuwa na simu kipindi hicho?
Yes. Yeah, kwa advance. Kwa hiyo nikawa nimechukua namba yake, tukaagana pale. Na sikuchukua time sana, nadhani nilipofika tu nikamtext. Bwana, nimefika salama.
Nakumbuka message ya kwanza ulimtumiaje?
Ni message ya kwanza nilimtumia message Save Dickson.
Wewe.
Yes.
Naye akajibuje? Alijibuje mami?
Akajibu sawa.
Sawa, okay.
Yeah.
Alianzia.
Basi baada ya pale ile siku nilipambana sana ni chati chati naye kidogo kwa sababu naenda kuingia shuleni. Kwa hiyo sitapata wasaa sana japo sisi advance bado tukawa tuna simu kule shule. Kwa hiyo nikapambana nikachati chati naye kidogo, jamani kwema mimi nimefika sehemu fulani, nimefika sehemu fulani. Hapo nimeshamwambia nimefika nyumbani, baadaye namwambia tena kwamba naenda shuleni.
Yeah.
Yes, kwa akawa na reply ile kawaida. Sio kwamba instantly na nini, hapana. Na pia mimi nikawa ndo mwanzisha mada.
Wewe ndo unaanzisha pale mada.
Yeah. Sio yeye ananiuliza saizi umefika wapi hapa. Mimi ndo kidogo nimefika sehemu fulani. So pana distance kidogo mpaka shule advance nilikosoma, nimefika mpaka shule nikaendelea kumchatisha, niko na kaka tayari nimeshalala naye. Yeah, so baada ya pale mawasiliano yakawa yamepungua sana.
Kwa hiyo mawasiliano yenu bwana nyie, mami, siku ya kwanza unamuona dadi wako huyo, ni kipi mwanzoni ulimchukuliaje? Pengine na wewe hisia zilikuwa tayari zisha karibia kwake, au yeye baada ya kuwa amekuapproach na kukushawishi ndo na wewe ukaanza kumpenda?
Kwa siku ya kwanza nimemuona kama alivyoeleza pale nyumbani tulikuwa mabinti watano Wa rika moja.
Wewe. Wewe.
Kwa hiyo kama kawaida ambavyo ilivyo kawaida, mkiwa mabinti zaidi ya mmoja, lazima ukiwa kwenye umri fulani akijitokeza kijana lazima mpate mada ya kuzungumzia.
Ndio.
Kwa hiyo siku ya kwanza wamekuja na kaka yangu, ilikuwa sisi nyumbani tulikuwa ni watu ambao sio wa kutoka toka sana.
Wewe.
Kwa hiyo ilikuwa ni kama tu bahati walivyokuja nyumbani na kaka yangu. Kwa hiyo baada ya kumuona no sikufeel chochote, ila baada ya kukaa sasa mabinti sasa tulivyokuwa chumbani Tunavyoanza kujadili sasa, kumjadili mgeni.
Wewe. Wacha wewe.
Basi tukaanza kumjadili mgeni. Dadangu mmoja, yani katika mazungumzo ndo yakaanza kuamsha hisia kwamba unaanza kuona kitu ambacho ulikuwa ni kama kimefichwa ndani yake.
Wewe.
So wakaanza kujadili. Kuna dadangu mmoja akasema, bwana mgeni yuko smart sana.
Noma sana.
Yeah, na ni, basi katika kuanza kusifia sifia zile sifa, basi moyoni nikaa nasema haya ni mambo yangu haya, lakini hivyo tukaa sio ni kama tu tunapiga piga tu story, story story.
Piga story, yeah.
Na siku nyingine aliyokuja hiyo ya pili pia nilivyotoka kumsindikiza, nilivyorudi ndani pia tukaulizana, vipi umempeleka, mmeongea nini? Ah, sijaongea naye chochote.
Kafanya siri.
Ya, kwa hiyo hata baada ya kuchukua ile namba Ni namba ambayo tulikuwa tuna